Msomi wa dini ya Kiislamu Abubakar Amana anayetuhumiwa kutoa matamshi ya chuki huko Lamu amejisalimisha na kuandikisha taarifa katika makao makuu ya upelelezi Pwani mjini Mombasa. Kupitia wakili wake Yusuf Abubakar na nduguye Rishad Amana, wamekana kuwa semi alizotoa mnamo Disemba 19 ni za chuki na kuwa zilisababisha hali ya utovu wa usalama katika eneo la Lamu. Amana ameelezea kuwa alikuwa nchi jirani ya Tanzania akipata matibabu, ndipo maana alichukua muda mrefu kabla ya kujisalimisha. Upande wa polisi umedai kuwa wanachunguza zaidi matamshi aliyoyatoa Abubakar na visa vya watu kuuawa pamoja na mali zao kuporwa katika muda wa majuma mawili yaliyopita katika sehemu za Lamu.
Shtuka sana kwa sababu sheria ya nchi, ikiwa kuna jambo lolote mtu anatakikana na kuwa summon, na mzee wetu hajakuwa summon wala hajamkosea mtu. Ni mazungumzo aliyozungumza yako kwenye paka kwenye TCRG ile commission ambayo iliwekwa.
Wanted to have him and interview him, arising from some utterances that he made in Lamu sometimes late last year, and the utterances that he made were likely to fuel some contempt, hostility, could cause violence, and even discrimination against the people living in Lamu.
We have analyzed the video clip and we have seen nothing alarming about that. It is taken out of context. This is why we are confident with our client. We want to exonerate our client of any criminal charges against him.